Kutazama taarifa kubwa za kimichezo ambazo zimechomoza ulimwenguni ndo huwa hapa kupitia namba 10 ya TVE. Hapa ndiko ambako magwiji wanaketi na kutazama na kuchambua vile vile taarifa ambazo zinataraji kuchomoza, zile ambazo tayari zimeshachomoza kwa 100% zinachambuliwa kwa utukufu mkubwa sana. Mimi naitwa Farasi wa Vita Jonas Emmanuel Maziko, na kick off number 1 tutaenda kutazama mchezo wa Jumapili, wekundu wa Msimbazi Simba wakipeperusha bendera ya Tanzania dhidi ya Stellenbosch kutokea kule nchini Afrika Kusini, mechi ambayo inataraji kupigwa saa 1 za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Tutaitazama kwa ukubwa sana. Kick off number 2 ni ratiba ya michezo mbalimbali kule barani Ulaya kwenye ligi tano bora, michezo mikubwa yenye mvuto tutaimulika na uchambuzi uliotukuka pia, bila kusahau review ya michezo ya Europa League hapo jana iliyopigwa, na kurasa za magazeti zipo kwa ajili yako. Mtu kati, kuna ugeni ambao upo unataraji kupata madini ya kutosha huko liko, hakikisha unaitazama pia Mtukati na segmenti zote unazozipenda zipo kwa ajili yako. Kick off number 1 nipo na Salum Mnolela sambamba na Zuberi George Mkalaboko. Nilikwambia hapo awali tunatazama mechi ya Jumapili, Simba dhidi ya Stellenbosch. Ndugu zangu, dua zenu naamini mmeshapiga simu kwa jamaa, marafiki, bibi pia na mababu kuambia Simba na kibarua cha kupeperusha vyema bendera ya Tanzania, waweke ubani wa kutosha. Mnolela, si ndivyo? Lindi kule tayari kazi imefanyika
Eh,
tayari eh? Zuberi Morogoro kule
Kazi imefanyika, sasa hivi tuna kibarua cha kwenda kushangilia magoli, sio ushindi tena. Kushangilia magoli yanafungwaje fungwaje, mangapi ili mnyama aweze kwenda huko tunakotamani aende.
mangapi?
wataalamu wanasema ngapi? Hamna
Ni goli tatu.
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 Huyo kutoka milima ya Uluguru sasa.
Na mimi mwenyewe Mwinyi.
Na wewe mwenyewe upo pia. Sharifu.
Mwinyi. Mimi mwenyewe Mwinyi.
Sawa, nje ya uwanja lakini Mwinyi, tuanze kutazama huu mchezo ambako pia umebobea kwenye hayo mambo kama ambavyo umetuambia. Kuna nguvu ya ziada na mipango ambayo watu wanaweza wakaamini kwamba ukiwekeza sana kwenye ndumba, ukiwekeza sana kwenye mipango nje ya uwanja, inaweza ikawasaidia Simba kuibuka na ushindi. Hii ina msaada kwenye mechi kama hii, Zuberi George.
Hapana, lazima tuseme ule ukweli uliopo. Nje ya uwanja wachezaji wanahitaji morali kutoka na sauti za mashabiki.
Hakuna haja ya kulala makaburini.
Hakuna haja. Ndani ya uwanja wachezaji wanahitaji kuwa makini na maelekezo ya walimu na kuyatafsiri kwa vitendo, na pia kuwatazama wapinzani wanachezaje. Lakini nje ya uwanja wanataka morali ya watu kuwashabikia, kuwatia nguvu, kuwatia moyo, kwa sababu ushangiliwi kwa matukio, unashangiliwa kwa mtindo wa mechi unavyokwenda. Kadiri unapopata sauti za watu kutoka nje, wanasema ile ni emotional factor, inakujengea hisia kujua hawa watu inakuwaje, hawa watu wanataka nini, hawa watu itakuwaje. Ndio maana imekuwa rahisi Joe, kama unafuatilia vizuri, unadhani kwa nini timu kama Azam inaweza ikawa na wachezaji wazuri, lakini wakiwa Azam hawawezi kuwajibika kama ukiwatoa wapeleke Simba na Yanga? Kwa sababu Simba na Yanga ukiangalia cloud intensity, mashabiki, management, coach, unadaiwa na makundi matatu. Azam, coach, management, huna wajibu kwa mtu mwingine watatu, na mtu mzito kumkatimizia wajibu wake ni shabiki, kwa sababu mashabiki sauti zao, vilio vyao, malalamiko yao ni malalamiko ya dunia.
Ni shabiki.
Usipoonyesha fomu ya kwa mashabiki ndio hicho, na wachezaji wanacheza kwa sababu ya mashabiki, na ndio maana wanasema tuheshimu jezi kwa sababu ya mashabiki, logo ni mashabiki.
Nakuelewa mashabiki.
Sasa hilo ndio eneo ambalo tunadhani nguvu ya shabiki inatakiwa, kwa sababu ndio eneo pekee ambalo shabiki anapambana, na ndio maana wachezaji wa timu opponent nao wakija wanapambana kwa kujua nguvu ya mashabiki wao waliowaacha nyumbani, uzito wa mashabiki wao waliowaacha nyumbani. Kwa hiyo ndio hali ambayo tunadhani kwamba kwenye mechi kama hii ya Simba akicheza nyumbani, Simba nyumbani, wachezaji wa Simba wanao uwezo wa kubeba hisia za mashabiki. Kinachowabeba Simba wachezaji wao, hata wao wa kawaida wanajitahidi sana kubeba hisia za mashabiki wanapocheza nyumbani.
Okay.
Kwa hiyo ndio ambalo tunajaribu kuona kwamba Simba ni vigumu mno kucheza nao wanapokuwa Tanzania, kwa sababu mashabiki wa Simba, viongozi wa Simba wana uwezo mzuri sana wa kubeba hisia za mashabiki wao, uchungu wa mashabiki wao kuelekea michezo kama hii.
Sawa. Salum Nolela, wewe umekuwa kwenye kamati za ufundi sana Mabibo pale kwenye timu zako. Najua utakuwa hodari sana kwenye hili swali. Kuna haja ya nazi kuvunjwa? Kuna haja ya kupiga simu kwa mashabiki labda wa Simba mikoani huko kutoka hata Ukerewe waweze kuchochea vifuu?
Yaani hivyo vitu vyote unaweza ukafanya, ila kama huna timu bora utafungwa tu. Yaani hivyo vyote Yani utafanya, ila kama huna timu bora utafungwa. Na ndio maana unakuta Ahly siku zote anakuwa bingwa, labda anachukua sana ubingwa wa Champions League kwa sababu ya ubora wake. Watu wote sisi tunaamini, tunakubali kwamba timu bora Afrika ya vilabu ni Ahly. Umeelewa? Baadaye hapa kati wakaja kina Mamelodi, tunavyoona ndio hao wanajua mpira. Umeelewa? Kwa hiyo sasa sisi timu zingine hizi chovu, hata wakienda huko tunasikiaga hapa sijui mbuzi sijui nini, lakini wakiingia wanafungwa. Umeelewa vizuri? Uwanja huu wetu wa Mkapa kila kitu tunafanya sisi, lakini wanakujaga hapa hapa watu wanatupiga wenye quality wanaondoka. Kwa hiyo yani utazunguka unavyozunguka, ila ubora ndio mwisho wa matatizo. Umeelewa?
Okay, sawa. Tutazame sasa kiufundi mchezo huu. Zuberi George Mkalaboko, mwalimu Fadraman David aingie kwa namna gani kwenye hii mechi ngumu zaidi ya nusu fainali ya kwanza kwenye dimba la Mkapa? Aingie kwa nidhamu ya kusema kwamba watazame kwanza wapinzani, awazoee kwanza, ama ajilipue kwanza dakika ya kwanza akitafuta magoli?
Simba kwenye mchezo huu wanahitaji kasi na umakini kwenye kushambulia na kujilinda. Naposema kasi na umakini kwenye kushambulia na kujilinda kwa sababu moja. Stellenbosch wanacheza survival football.
Survive?
Football
Hii ni football ya aina gani?
ni mchezo wa kuja kama wanakunyatia.
Kama unawinda.
Wakiwa kama wanawinda ndio inaitwa survival football. Kwamba ninachokihitaji na kitafuta muda wowote. Ndicho ambacho kimejaribu kutoa Stellenbosch hata South Africa kwa nafasi ya tatu sasa. Sio timu ambayo inacheza mpira mkubwa sana, lakini wanacheza survival football wakiwa na wachezaji ambao wapo kimkakati kutafuta matokeo kwa namna ipi. Stellenbosch wanacheza unit play, wanajilinda pamoja, wanashambulia pamoja. Kwa namna ipi? Wakiwa wanajilinda, wanasubiri washambuliaji wao wenye kasi wawaelekezee mipira kwenda kushambulia. Na wakiwa wanashambulia, wanapenda kushambulia kwa usahihi sana baada ya kutoka kujilinda. Na wamekuwa wakifanya hiyo kwa utimamu ndani ya dakika 90. Sasa huko ndo kucheza kama unanyatia. Simba Sports Club ni timu ambayo ina kasi, ina nguvu, ina ubunifu, lakini nguvu yake haimaliziki kwa ubora ndani ya dakika 90. Sasa unapokwenda kucheza na timu ambayo inafanya survival football, wanaenda kucheza kwa kunyatia, wewe timiza majukumu yako, hata wakinyata bado wanakuta hawakukuti kwenye makosa ambayo wanayavizia. Sasa ukiangalia form nzuri ya Simba, ubunifu wa wachezaji wa Simba ambao wanaweza kushambulia nafasi ndogo na kuzitafuta nafasi, nazungumzia Mpanzu pamoja na Kibu Denis, uwezo wa kina Jean Charles Ahoua, namna ambavyo wamekuwa wanaongezeka zaidi kwa overload kwenda kwenye mashambulizi. Stellenbosch tabia yao ya kukaa kwenye eneo dogo na watokaje eneo kubwa kwa kushambulia kwa maana ya kutumia transition. Kama mnakuwa mmewadhibiti kwenye mitindo yao yote ya kuzuia transition kwenye sanduku lao, maana yake kuwafanyia high block kule kule juu mnawakaba kwa utulivu, na utaratibu wa Simba kutengeneza mashambulizi tunaujua, wana endurance nzuri sana wanapokuwa na flow na kuflow, wataruhusiwa wa flow kwa sababu ndio ambavyo Stellenbosch wanacheza. Ndio maana Stellenbosch wanaongoza kufunga magoli mengi, Simba wanaongoza kufunga magoli mengi. Stellenbosch wanaruhusu magoli na Simba wanafunga sana magoli. Wanachotakiwa kuli nacho ni kwamba wasifanye makosa ya wao kufungwa magoli ambayo yanaweza kugeuza mchezo kwa mpana zaidi. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba Simba walinde kasi yao kwa unidhamu ili kuweza kucontrol mapigo ya mchezo. Sasa hicho ndio kitu ambacho nadhani kwenye mchezo huu hakinipi shaka. Lakini uwezo wa kuchana msamba Stellenbosch kwa Simba, Simba wanaweza kuwachanisha msamba Stellenbosch kwa staili yoyote, kwa sababu namna wanavyoshambulia Simba sivyo wanavyocheza Zamalek. Namna wanavyoshambulia Simba, makosa Stellenbosch utayapata mengi, kwa sababu moja ya makosa ambayo yanawapa wakati mgumu Stellenbosch ni kufanya zone marking, kukaba maeneo, kwa sababu magoli yao mengi ukifuatilia wanaofungwa huwa wanachanika kukaba maeneo. Sasa kwa nini wanachanika kukaba maeneo? Wao wanatumia sana width attack, mashambulizi ya pembeni, ili waweze kustretch na kuwaruhusu nyinyi mchanike waendelee kupenya eneo lenu. Sasa mnapokuwa mnawabana kwenye maeneo, na Simba wanafanya high block, wanadhibiti sana maeneo, ni moja ya eneo ambalo mechi hii kwao watakaribisha ugeni muda mwingi, lakini wakitarajia kwamba wataishi kwa kusurvive, waendelee kuvizia. Sasa kama mtu anayekunyatia, wewe unaendelea kufanya mambo kwa uhakika, hata minyato yake haimsaidii. Lakini anayekunyatia akikukuta umeingia kwenye mtego umejisahau, tunaweza tukauguza wakati tumefiwa.
Tukauguza wakati tumefiwa, anauguzwa marehemu
Tumefiwa. Yani marehemu kafa afu tunauguza tena. Yaani huku mnatoka kuzika, huku mnauguza na mgonjwa kwa ICU.
kimuhemuhe.
Muhimu.
Bwana sasa bwana Salum Nolela, kuna haja ya mwalimu Fadlu Davids kuendelea kumwamini Steven Desse Mukwala kwenye mechi hii kwa sababu tuko nyumbani, tunahitaji matokeo ya magoli mengi zaidi na tunahitaji safu bora ya ushambuliaji. Ni Mukwala ama turudi kwa Ateba?
Mukwala kwa sababu siku zote wanasema mwalimu yoyote awe kikosi chake kinachompa matokeo hawezi kukibadilisha ovyo. Kwa hiyo hata mchezaji pia ambaye kwa wakati huo yupo katika fomu, endelea kumpa nafasi, si ndio? Sasa Steve Dese ameonekana kwa sasa hivi yeye ndo mchezaji ambaye kwenye eneo la ushambuliaji yuko fomu kuliko Ateba. Kwa hiyo na hii mechi unachotaka nini? Wewe unahitaji magoli mengi. Sasa mchezaji gani unaonekana yuko kwenye fomu? Ni Dese Mukwala. Kwa hiyo sasa hivi ni endelea kumpa Dese nafasi, umeelewa, mpaka pale Ateba naye atakaporudi kwenye fomu yake, kwa sababu pia the way ambavyo wanavyocheza Stellenbosch, staili yao ya uchezaji. Unajua Stellenbosch Maziku na Simba aina yao ya uchezaji kama zinafanana, yani ukifuatilia vizuri, kwa sababu ni timu ambazo unajua Stellenbosch wa South Africa, na mpira wa South Africa tunajua, so timu za South hazipendi sana mpira wa kupakipaki basi, sijui manguvu nguvu, ni wanapenda mpira wa kuataki muda wote, kushambulia, kuburudika, kuenjoy.
Kwa namna gani?
Sasa Fadlu Davids na yeye ni South Africa, kwa hiyo ile falsafa kaileta Simba, na ndio maana Simba tumeongea sana hata mechi na Al Masry wameenda kufunguka away, umeelewa? Sasa ile ni staili ya South Africa. South Africa wao mara nyingi timu zao wanafunguka popote.
Kwa Simba wanacheza ki South Africa.
Yaani Simba wanacheza ki South Africa ambapo ndo mwalimu wao ni Msauzi, kwa hiyo kachukajia na mtaala.
Manake soka piano.
Soka piano, shibobo,
Wanacheza soka piano.
Kwa hiyo mwalimu yule
soka burudani.
Wanageuza geuza vimacho.
mtaala wake aliofundishwa mpira ni mtaala wa South Africa. Kwa hiyo anao mtaala. Kwa hiyo yule kahamishia Simba. Kwa hiyo ndio maana Simba wanakuta away wanafunguka, nyumbani wanafunguka. Sasa Stellenbosch nao hivyo hivyo, away wanafunguka, nyumbani wanafunguka. Umeona hata mechi na Zamalek wameenda wamefunguka, wameshambulia, wakapata goli. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mechi ya Jumapili ni mechi ambayo itakuwa hii timu wale wanafunguka hawa wanafunguka, hamna timu inaonyata. Umeelewa kwamba mimi nikae nyuma nimsubiri mwenzangu aje? No, watakuwa wale wanakuja. Ni mechi ambayo itapishana sana kwa uwiano wa magoli. Sasa advantage kwa Simba kwa mpira wa staili hii, Stellenbosch wanafunguka, wanafunga magoli ila wanaruhusu sana kufungwa defense line yao. Simba advantage yake hiyo hiyo kwenye kufunguka, wanafunga sana magoli, hawaruhusu sana magoli. Umeona mpaka sasa hivi hata kwenye ligi mfungwa goli chache sana. Kwa hiyo Simba wana advantage. Unajua mchezo huu wa kufunguka wote Maziku ni mchezo ambao wa mabox tu, yani box la unaenda kufunga na la kuzuia. Mpira muda mwingi unachezwa kwenye mabox. Sasa Simba hapa Maziku ndio sehemu ambapo wana ubora mzuri kwenye kufunga na kuzuia.
Sawa, Mnolela, najiuliza kitu kimoja. Kimataifa Simba amekuwa mzito sana pindi ambako anaenda kushambulia Zuberi George, wanakuwa washambuliaji wachache sana, ndio maana pengine tunawalaumu Ateba anakuwa anakosa kosa magoli kwenye mechi ambazo alicheza, kwa sababu anaenda kwenye box la wapinzani wanakuwa wachache. Ukikaa chini ukafikiria, labda shida inaanzia kwenye kiungo, hawapush hawakafika kwenye eneo kwa wakati. Kuna namna ambako mwalimu anatakiwa kufanya mabadiliko ya uchezaji kwenye idara ya kiungo
Hapana, ziko mechi ambazo Simba wanabadili mpango wa mashambulizi haswa wanazocheza away, kwa maana kutoa nafasi ya kuwa na kulihami lango vema. Na mechi za nyumbani Simba wana overload sana, wanajaza sana idadi ya watu wanatembea. Na bahati nzuri sijui Stellenbosch watu wameona Stellenbosch hawachezi position play, kwa maana kwa eneo lote wanacheza, hapana, wanacheza fast play. Nduli anakaa huku kwa maana wa kushambulia, na wanatoka eneo lao kubwa kwa pasi chache. Wanatoka eneo lao kubwa kwa pasi chache, hawapiti kile eneo mnacheza. Kwa hiyo Stellenbosch hauwapati wakiwa compact. Na ndio maana Zamalek walivyocheza na Stellenbosch waliteseka, sababu Stellenbosch hawachezi compact play, nao wanapenda kwenda ile mianya mnapokuwa mnafunguka. Sasa Simba wanacheza compact play kwa maana mobility, wanakwenda kila eneo, wanafuatana mistari yao ya viungo, walinzi, washambuliaji wanapokuwa na mpira, hawana mpira wanakuwa jirani, na ndio maana wanakuwa na kiwango kikubwa cha utawala wa mpira. Hawa wao wanachotegemea ni kasi za watu wao. Kwa hiyo upate kasi ya watu wao, wanakaa eneo la chini kukutega, ili ukiachia nafasi ipigwe mpira under pass, ziwakute watu machoni, wakimbie wawe kwa. Kwa nini? Wana watu wenye pace, full pace and power. Sababu soka ya South Africa inataka full pace na power. Sasa unaipataje pace? Ni lazima ukute eneo ambalo mtu anaweza akatembea. Hilo ndio eneo ambalo nimewatazama Stellenbosch, mechi ya Zamalek, mechi ya juzi wanacheza na Amazulu. Ndivyo wanavyocheza, ndio survival football. Tunataka sisi tutafute maeneo yetu, tunaita tunanyata. Kwa nini? Ili upate nafasi ya mtu anayekimbia, lazima apate nafasi za kukimbia. Na unazipataje nafasi za kukimbia? Njooni tufanye mid block au tufanye low block. Kwa nini? Mtego mzuri wasogee, Tuweze kupiga hizo underlap pass, watu wetu watumie nafasi ya kukimbia. Sasa ukiniambia kwa nini ambacho nakitazama kwenye mechi ambayo unasema Simba wanakuwa wanapunguka, ni mechi zao hii. Mechi za nyumbani Simba wanakuja na full control.
Ndio.
Fluidity. Fluidity yao ni lazima wakupandishie fullbacks wao, wafanye overload hasa eneo ambalo fullbacks atakuwa anapanda kama ni kushoto au kulia, lakini wanajaribu kutengeneza walinzi watatu ili jaribu kuzuia hizo fast break unazotaka kufanya. Na Stellenbosch ni fast break master, timu ambayo wanaweza kufanya fast break. Hata goli la juzi dhidi ya Zamalek ilikuwa ni fast break. Wanakusubiri kwa transition waje, wewe ukiwa disorganized. Sasa bahati nzuri Simba Fadlu Davids, nikiangalia makocha ya mechi ya kwanza na Al Masry walioyafanya, ambao walifungwa kwa fast break magoli yote mawili, nimeona kwenye mechi ya juzi hicho kitu walikizuia. Fast break zote zilizojaribiwa na Al Masry walikuwa makini. Na Stellenbosch wanasubiri fast break. Simba wanatakiwa wawe makini kwenye hizo fast break. Lakini ku invite pressure, Stellenbosch na Simba hawawezi kupishana kwa position. Simba wako control sana position. Napenda ku control position. Hicho ni kitu ambacho lazima utegemee Stellenbosch wabaki tu kwenye kivuli.
Kwani Simba Sports Club inavyocheza Fadlu Davids inacheza kwa kumzunguka mchezaji gani ndani ya uwanja?
Ni Charles Ahoua.
Charles Ahoua.
Charles Ahoua ndo playmaker wa timu.
Anafanya majukumu yake ya playmaker kwa 100% ndani ya Simba?
Anafanya
Kwa namna gani? Kwa sababu timu playmaker ndio ambaye anaihamisha timu, anaichezesha timu. Ni mara chache sana kumuona Ahoua akiichezesha Simba.
mara chache.
Ama wewe unaona?
Yaani kwani kazi yake playmaker nini? Yes, kuunganisha timu na kutoa hizo assist, si ndio? Sasa Charles Ahoua ana assist nyingi, ana goal nyingi. Yaani kazi yake anaifanya kwa ufasaha. Sasa issue ni ana operate vipi ndani ya kiwanja, umeelewa?
Zuberi, unakubali kwamba playmaker wa Simba ni Jean Charles Ahoua kwanza? Au Simba haina playmaker?
Kwanza mpira wanaocheza Fadlu Davids unaita collective play. Unajua modern football huwezi kumpata playmaker. Kwa sababu kuna advanced playmaker, playmaker unasema mchezaji kiungo mchezaji wa juu ndio namba 10. Sasa huo unamzungumza kama advanced playmaker au unamzungumzia playmaker kwenye eneo gani?
Advanced playmaker.
Sawa, ni advanced playmaker anatimiza majukumu yake.
Anatimiza.
Lakini Simba inavyocheza ni collective play. Wanapokwenda kwenye attack, fullbacks anakwenda kwenye attack, viungo wa pembeni wana include kwenye attack, watu wana involve kwenye attack, mshambuliaji ana include, playmaker ana include kwenye attack. Sasa ukisema inacheza kwa kumzunguka nani? Kwa namna ipi ambao watu wote wana include kwenye attack? Haijajengwa timu kumzunguka mtu mmoja.
Ya Simba sasa.
Yaani MKalaboko, swali lako Maziku, ukitaka playmaker wa Simba advance huwezi kumkwepa Charles Ahoua.
Haijajijenga timu. Kuna timu sema hii inamzunguka huyu. Inamzungukaje sasa? Ndio advanced playmaker namba 10, advanced playmaker.
Yaani Charles Ahoua ndio advance, ila kwenye mchango wa sasa hivi Simba tunaona kabisa macho yanasema wazi kwamba Kibu na
Wa juu.
Mpanzu
Mpanzu, ila majukumu ya kiplaymaker ndani ya Simba yapo chini ya Charles Ahoua, na hiyo ipo wazi hata kwa numbers zote zinaangukia kwake, ambapo ndo kazi ya playmaker anaifanya ya kuassist, kufunga na kukundi link up na timu. Sasa hapa pia ukiacha hii kazi ya kiplaymaker, kwenye timu nyingi unaweza ukaona naye playmaker, ila kukawa kuna mchezaji mwingine ambaye ndo akawa mchezaji muhimu au hatari kwenye timu, ila yeye asiwe kapewa hiyo kazi ya kuwa playmaker kwenye timu.
playmaker.
Umeelewa vizuri? Kwa mfano Madrid miaka yote ambayo Ronaldo yupo, Ronaldo si ndiye alikuwa mchezaji kinara wa timu, lakini hakuwahi Ronaldo kuwa playmaker wa Madrid.
Ndio.
Kwa hiyo tuweke sawa, tuje kuchanganya watu.
Umeelewa?
Playmaker ni nini? Maana na tunamjadili beki namba 2 hapa kama ni kitu muhimu kwenye timu. Kumbe ni nafasi tu kwenye timu.
Nafasi tu na kiungo mchezeshaji
Playmaker si kiungo mchezeshaji wa juu. Ndio Ahoua Simba, wala sio mjadala huo.
Kwani
ndo Charles Ahoua
Wa playmaker.
playmaker hawezi akawa winga kutokea pembeni?
anaweza.
Arsenal playmaker wao ni Bukayo Saka.
Prime maker ni yule yuko juu pale karibu na goli. Mchezeshaji wa juu juu, prime maker, mchezeshaji mkuu pale ambako unataka kufunga. Advanced playmaker pale juu. Sio, umeelewa?
Achana na advanced playmaker, twende kwa playmaker wa kawaida.
Sasa nani sasa?
Wewe sasa uliweka advance.
Anakuwaje?
Haya, tutoke kwa advanced, ndio tuje kwa playmaker.
Playmaker wa kawaida anaweza kutokea nafasi yoyote.
Nani?
Kwa mfano, nakupa mfano.
Yaani playmaker ni nani? Hebu ngoja kwanza tuweke kwa sababu tunazungumzia football. Playmaker ni nani? Nje ya advanced playmaker, nani wanampa?
Playmaker ni mchezaji ambaye timu imeundwa kumzunguka yeye na yeye ndo anaichezesha timu.
Usichanganye maji. Playmaker ni mchezeshaji.
Ndio.
Si ndio anaichezesha timu?
Jisho juu. Sasa kwenye timu ukisema kuzungumzia mtu ambaye anacheza prime maker juu wa mwisho, ambaye anatengeneza timu juu, prime maker, si ndio unamtaja hapa? Maana sio kama tuje tunashuka hold, tuje kufanya deep play wako chini.
Deep line.
Sio umeelewa? Sababu kuna deep play prime maker ambaye anacheza ndani, hold juu, advanced prime maker wa juu.
Sasa tunamzungumzia playmaker gani? Ukisema Ahoua ni advanced playmaker wa juu mstari wa mwisho, yeye na focal point of attack ambaye namba 9. Coding playmaker si huyu hapa.
Sasa
Deep playing playmaker si namba 6. Si ndio? Ni wachezeshaji wa huko ya maeneo. Sasa tunamzungumzia playmaker wa eneo gani? Wewe tunaweza kumtoa playmaker full back, hawezi kuwa playmaker. Hata kama atatimiza hayo majukumu,
ngoja mimi
Fullback hawezi kuwa playmaker.
anakuwaje playmaker sasa?
ngoja nimbadilishie swali. Maziku, swali lako iweke kwamba Simba yani wanacheza kwa yani si unajua ile kwa kumzunguka nani, si ndio?
Yani aliweka sawa.
Yani ungeliweka hivyo, yani kwamba Simba tunasema yule mchezaji ambaye wanacheza kumzunguka yeye nani? Kwa mfano kama Man City. Man City
Achana Man City mbali bwana, mifano ya Bongo tutolee Bongo. Mfano Yanga.
Aucho ndio hivyo, yani wewe ulivyotaka swali lako labda.
Ambaye Aucho ndani ya Yanga ni nani? Ndo nani sasa?
Ndio timu sasa inacheza kwa kumzunguka yeye, yeye ndio mtu anayechezesha timu.
Yani Aucho anacheza, mbona mtakuchanganya vitu hapa. Yani Aucho tena
Zuberi ameikataa hiyo. Zuberi unataka kusemaje? Wewe unataka kusema Aziz Ki.
yani kuzunguka ni nataka nijue unazungumza kocha. Yani timu ya Yanga inamzunguka Aucho tena. Aucho anacheza wapi?
Yani kuna ngoja kuna ile inakuwa
Sababu
Mimi nawafuatilia.
yeye ngoja kuna timu unakuwa ili upate muundo wake wa kiuchezaji wa timu, umeelewa, upate ile rhythm yake. Kuna mchezaji anakuwa yeye ndo kama focal point, umeelewa vizuri, ya huo muundo wa mwalimu ili uweze kufanya kazi vizuri.
ya nini?
Huyu sasa anaweza akatokea popote. Ndio niko nakupa mfano, kwa mfano wa Man City. Man City Pep alivyokuwa kaitengeneza ilikuwa focal point yake ni Rodri. Umeelewa vizuri? Na umeona hata sasa hivi Rodri hayupo, timu inavyohangaika ile. Umeelewa? Kuna wakati alipokuwa na Barcelona pia.
Sasa unatakiwa ujue.
Mpira wa nje umeadvance sana. Mimi ndo maana sitakagi mifano ya Tanzania na Ulaya.
Ngoja ngoja ngoja. Wala uhitaji kutumia mfano, tusitumie mfano. Timu ina maeneo matatu tu ambayo yanazalisha maeneo mengine sita, matatu mengine yanakuja. Preparation, creation na finishing.
Na finish.
Haya maeneo yote yana key player. Yana wachezaji wake ambao ni ufunguo.
Ndio.
Finishing utamzungumzia namba 9 ndio mfungaji wetu. Atazunguka na mawinga wake wanakwenda. Kwenye creation unazungumzia midfielders ambao kwa sasa hivi kwa mpira wa kisasa utamzungumzia kiungo namba 8 ambaye anaweza akasaidiwa tena fullbacks.
Ambaye namba 8 kwa Simba ni nani?
Namba sasa unazungumzia Ngoma sasa.
Ndio anacheza namba 8.
Namba 8 kwa mpira wa kisasa.
Na anatimiza majukumu ya namba 8.
Taja namba, atimiza majukumu yake. Ukija huku chini kwenye creation, si ndio? Ambapo kuna preparation huku chini. Ukiongea wale walinzi watatu ndio unampata na deep six ambaye ni namba 6. Ambaye huyu kwa haraka haraka tunasema ni mchora ramani, direction ya timu. Tunaelewa vizuri? Sasa hapo nataka kujua vipande vya timu ili uanze kujua sasa. Unapokuwa unamzungumza mtu unamzungumzia kwenye nafasi gani? Sasa kwa mpira wa miguu haya maeneo yote hakuna linalofanya kazi peke yake, linaunganika. Nani kwenye uratibu mbovu? Kwa hiyo ukianza kuzungumzia kwenye shida labda kwenye preparation, lazima utaangalia watu wanaokaa kwenye mstari wa chini. Preparation zinafia wapi?
Maziku
Kwenye creation watu wanakuja mstari wa juu creation.
Sasa ngoja kwanza tulimalize kwa kusema hivi Zuberi.
Kwenye finishing kule juu kuna shida. Ndio maana kwenye finishing kule juu mtu wetu ambaye tunaamini ataratibu mipango ya wazi, kwa maana kwa Simba kwenye mashambulizi ndio huyo Haribi ambaye anakiri kwamba ana nafasi anatengeneza nani?
Chazi Aua.
Charles anatengeneza, ndio anatimiza wajibu wake, maana advanced playmaker wa juu.
Aua ndo kwa Simba ndo playmaker.
Sawa.
Sasa mi sekunde.
Sasa tumalize hivi, muda nao si rafiki. Tumalize hivi kwamba Simba ili wafike kwenye box la timu pinzani wakiwa wengi na kwa haraka, kifanyike nini kwenye idara ya kiungo? Hilo ndo hitimisho la hii swali la muda wote.
Simba tatizo lao kubwa la hiyo unayosema wewe ni wachezaji wao kupenda sana kukaa na mpira kwa kila mtu. Yaani wale wachezaji wao wanaocheza pale juu, viungo washambuliaji wale. Ni mtu kila mtu akipata mpira anataka yani afanye, yani acheze uwezo binafsi. Umeelewa? Alafu na kila mtu unakuta akipasiwa anasubiri mwenzake aende mpaka kwenye box anausubiri nje. Ila wangekuwa wanaachia zile one touch two touch. Unajua one touch two touch kwenye mpira mwalimu yoyote anakufundisha ukiwa mnacheza hivyo one touch two touch, maana ukiachia lazima uombe chumba nafasi, si ndio, ili upasiwe tena. Sasa maana yake ndio maana inakuwa mkiwa mnaachia sana mpira mtajaa sana kwenye box, kwa sababu si utaachia afu utamove mbele. Kwa hiyo ukimpa huyu naye atamove mbele, kwa hiyo mtasogea. Sasa Simba mtu anakuja nao akimpasia huyu atausimamisha. Wale wenzake wote wanasimama na anaanza kumtafuta beki. Umeelewa? Ampige chenga, ashuti. Wale wamesimama wanasubiri, wanaomba. Kwa hiyo Simba kuna shida yao kubwa pia pale mbele, na hiyo kila mtu anajua ni ule mpira kuuachia kwa wakati. Kila mtu anapenda sana kukaa nao na kudribble sana.
Wafanye nini Simba waondoke na ushindi wa magoli mengi hapa?
Waendelee flow yao waliokuwa nayo. Simba wana flow. Simba wanatengeneza nafasi nyingi kwa sababu watu wanatumia nafasi, muda na direction. Kwa sababu mpaka unaona timu inatengeneza nafasi maana yake ina flow.
Okay.
Ukubwa tu wawe wanakaa kwenye maeneo kwa usahihi, lakini fluidity ya attacks ya Simba iko juu.
Iko juu.
Nimewatazama mechi dhidi ya Al Masry wakiwa hapa, Nimetazama mechi ya away na nadhani kwenye mechi hii fluidity itakuwa kubwa. Mechi ya mwisho ya Al Masry walikuwa na fluidity kubwa sana kwenye kuflow. Wa flow kikubwa tu ni nafasi wanazozipata wazitumie, lakini uwezo wa kuflow Simba kwa Al Masry, uwezo wa Simba wa kuflow uko juu kuliko Al Masry.
Okay, sawa basi ni kick off number 1 tunaifunga hivyo. Asante kwa kuitazama kwa muda.